Kizinga kwa Mkapa ile ilikuwa Azam Complex.
Yeah.
Kwa Mkapa vipi? Maana mmekufa mbili pale pale.
Anguko la lililotokea Chamanzi lile lilikuwa ni anguko moja baya mno.
Ndio.
Tena lilikuwa ni anguko la kumchefua Engineer Hersi, kwamba walianza kutega mitego yao pale Chamanzi. Mitego imetegwa pale Chamanzi. Ule mtego ulikuwa ni mkubwa mno. Ndio mtego ambao ulikuwa unafanya wachezaji walikuwa kama wenda wazimu. Mchezaji haelewi, uwanjani haelewi, haeleweki tu. Wewe unamwona Dube Prince, tangu umeanza kumfahamu Dube ndio yule. Mali iko mguuni, inaondoka yenyewe tu. Dube wewe na mpira mpaka leo mali inaondoka yenyewe. Mpaka Kafu wenyewe amesikitika. Kafu anasikitika, anasema huyu mtoto wa mfalme hakuwa hivi huyu. Kafu wenyewe wanamfahamu. Kwa sababu hata kwenye michuano hiyo ya kuqualify wamemuona. Lakini wanasikitika kwa kiwango cha Dube. Dube sio huyu.
Ndio.
Lakini sasa hivi Dube tayari ameshakoga, yuko safi, pigwa dua zetu safi. Ina daunaka stajibu amina kama zote zimepigwa pale. Gusa sasa uone. Ina daunaka kastajibu amina, wanajua wenyewe.
Bwana.
Hiyo ukigusa umeumia. Hey.
Okay, lakini ni kama vile dua ya Kurujuan inawatafuna bado.
Hapana, kwanza tunataka tuambie Watanzania, kurujuani ya yule mzee haihusiani na kitu chochote. Kwanza ni mtu ambaye kwetu sisi sio mwanachama.
Kurujuani ya Magoma hiyo.
Mzee Magoma ni mwanachama? Sio mwanachama wa Dar es Salaam Africans. Nenda mfuate pale kama ana kadi. Sio mwanachama. Kwa hiyo yule ni mharibifu kama waharibifu wengine tu. Kwa hiyo unapokuwa wewe unapiga porojo porojo mara kurujuani na kadi ya wanachama huna, maana yake nini? Wewe mwenzetu. Wewe sisi tunakuona wewe ubwela tu.
Kurujuani.
Ah, yule kolo, yule. Ah, mimi namsikiliza Ahmed Ally, namshuhudia hivi kwa macho yangu hapa Makumbusho.
Ndio.
Kaja hapa kwa ndugu zetu wa wekundu wa Makumbusho hapa. Amekuja na mzee Dalali. Anamwambia mzee Dalali, na kuagiza mzee wangu, msimamie haki yake mzee Magoma. Ni mzee mwenzio huyo, akapate haki yake.
Ndio.
Yaani wewe unamwambia mzee Dalali amsaidie mzee mwenzake, wote nyinyi si Simba nyinyi. Kwa hiyo mnashirikiana kuja kutuvuruga.
Kwa hiyo kurujuani haihusiki kabisa.
Hiyo kurujuani hiyo sisi haituhusu. Ya, hiyo ni ya kwake mwenyewe na shida zake ya.
Ya kwake mwenyewe. Okay. Tunafahamu kwamba utani wa jadi wa Simba na Young African ni kutokea enzi za babu zetu, enzi za mababu tunasema. Lakini kwa sasa kumekuwa kuna mtindo wa kudaiana bilioni bilioni. Sawa eh? Dogo vipi ya kasusu?
Imekuja kasusu ndio.
Sawa.
Hii kasusu ya bilioni 3 hii.
Bilioni?
Kasusu ya bilioni 3 hii. Tunasubiri ya bilioni 10.
Hizi mambo zimekaaje? Ni kama zinatoa taswira ya utani wa jadi wa soka letu. Tumeona Young African mmedaiwa bilioni 3 kupitia msemaji wenu Ally Kamwe na Sunderland, na nyie mkamshtaki pia Ahmed Ally ya kwamba amesema Pacome anachoma sindano na vitu kama hivyo. Mnadai bilioni 10 kwamba mkipewa bilioni 10, 3 mwalipe Simba alafu 7 ichange ndio ibaki kwenu. Hii hauoni kama inaua taswira ya utani wa jadi?
Kwanza nimesikitika sana. Mimi kama kapteni wa mashabiki ni vyema nami nikapita humu katika kupeleka busara zangu kwa wahusika. Kwanza ni waombe jambo la kwanza ni waombe TFF na bodi ya ligi. Walituahidi kuwa watatumia sheria kali dhidi ya wasemaji wetu, lakini hatuoni sheria zile kutumika. Ni wakati sahihi sasa na wao bodi ya ligi wafanye kazi yao dhidi ya kudhibiti vitu kama hivi. Walisema watawashughulikia endapo watakuwa wametoka kinyume na utaratibu. Hichi wanachokizungumza sasa hivi sio kitu kizuri. Sisi ni ndugu, ukiachana ugomvi wetu sisi ni uwanjani, huku pembeni sisi sio ugomvi, ni ndugu. Ndio maana Simba na Yanga unaweza kukuta tuko wote tunakunywa kahawa, tunashirikiana katika mambo ya jamii.
Ndio.
Hivi ninavyokuambia leo hii tarehe 22 mwezi huu hapa tutakuwa hapo katika viwanja vya polisi Mabatini. Tutakuwa tunashirikiana watu wa Simba na watu wa Yanga na Aba Sports kwa ajili ya nini? Ya kujumuika na watoto yatima. Tuko nao, tunapeleka upendo na kurejesha faraja kwao. Sisi ni watani, msitupelekee huko ambako siko. Umeelewa? Mimi nasema kitu kimoja, wanatakiwa warudi kwenye uhalisia wa watu wawili. Haji Manara na Jerry Muro hawakuwa hivi. Wale walikuwa wanarumbana kweli, lakini walikuwa hawafikii masuala haya. Nimesikitika sana kuona huyu mtoto mdogo, yaani wewe Ahmed Ally ambaye unaongoza watu takriban milioni kadhaa hivi, alafu unapelekeshwa na shabiki aliyekaa pembeni. Ahmed Ally anatamka kabisa, Pacome amesema kwamba amechoka kuchoma sindano kama mama mjamzito. Kweli Pacome unaenda kumfananisha na mama mjamzito?
Kwanza mmewakosea heshima wakina mama. Wao umezaliwa na nani? Wakati unazaliwa wewe sindano zilikuwa hazipo za mama wajawazito. Hao wanatakiwa wafungiwe hawa. Wallahi nakwambia. Hao wanatakiwa wafungiwe. Kama wameshindwa kutuongoza sisi, waache kazi. Hawakutumwa wala kupewa nafasi kwa ajili ya kuja kuongea upuuzi kama huo. Ahmed Ally anatakiwa ashtakiwe mara hizi. Jambo la kwanza ashtakiwe na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Jambo la pili ashtakiwe na Pacome Zouzoua. Ana pesa yule. Yule kama mimi tupangu pakavu, tia mchuzi. Ahmed Ally ana pesa yule. Hizo bilioni 3 atatoa. Bilioni 3 ni sana kikosi cha Simba. Atatoa pesa yule.
Bilioni 27.
Hawana bilioni 7 wale kile kikosi. Kile kikosi cha bilioni 3 atatoa pesa yule. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa viongozi wetu wa klabu zetu wawaambie sana hawa, wapo kwa ajili ya kuvisemea vilabu. Mtu kama Ahmed Ally, wewe ni msemaji wa klabu yako, kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa viseme. Kwa mfano, klabu ya Simba mpaka sasa hivi ni mwaka mzima sasa tangu wametoa nafasi ya ajira ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, mpaka leo hakuna majibu. Dukani na maana mkurugenzi ni mmoja tu, Ibrahim Samuel wa Yanga, hakuna wengine. Umekosa mwaka mzima umekwisha, hamna mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Unatakiwa ulipazie sauti. Wewe unatakiwa uisaidie taasisi. Klabu ya Simba ina watu wengi ambao wanatakiwa waichangie na wapate haki zao. Mwanachama anatakiwa apate haki yake ya msingi ya kuichangia klabu yake 29,000. Simba tangu 2018 wamesitisha zoezi la watu kuchangia pesa kwa ajili ya timu yao. Wewe unatakiwa usimame vyema. Kwa nini haki ya mwanachama na mashabiki imepotea? Wewe unakaa unazungumza vitu ambavyo havihusiani. Pacome swala la mimba linakujaje hapo? Kwa unaweza ukaona ni kiasi gani anashindwa kuwa mwelewa.
Lakini Kizinga, mbona haya yote yanaibuka baada ya Ally Kamwe kushtakiwa ama kutaka kushtakiwa na Sunderland?
Na mimi nawaambia waandishi wa habari, semeni pale ambapo kuna mtu pale ambapo msemaji amezungumza vitu ambavyo sio, kile kipande kiweke. Chukua kipande kile kiweke, Watanzania waone upuzi aliongea. Mimi sipo kwa Ally Kamwe, sipo kwa Ahmed Ally. Wote mimi nawapasua hapa ili wafahamu kwamba sisi wakina Kizinga, wakina Kisugu, Mwalimu Yanga na watu wengine, wakina Mandala Simba, sisi tunawasaidia wasemaji wetu hawa kuzungumza ili Watanzania wajue sisi ni wasemaji wasaidizi. Tunapozungumza hivi vitu vingi huwa tunavitoa kwao. Sisi tunawasikiliza wao wanachokisema na sisi tunafikisha kuwasaidia. Mimi niende nikafikishe swala la kwamba Pacome amekataa kwa sababu ya mimba, kusindano za mimba. Unatoka wewe hapa na akili zako timamu, unakwenda kusema Yanga wamesahau chupa za maji, wamesahau na sindano walizokuwa wanawachoma wachezaji kwenye chumba cha kubadilisha nguo cha Azam. Wewe nikuulize, mara ya mwisho kuona vyumba vya kubadilisha nguo wachezaji ilikuwa lini? Huwezi kuviona. Huwezi kuviona. Kwa anatokea mpuzi mmoja anaudanganya umma wa Tanzania kwamba hichi ndio chumba Yanga walichokuwa wanabadilisha wamesahau na kipigo. Kweli chumba cha kubadilisha nguo hakionekani, ni siri. Kwa sababu mule kuna mambo mengi, unawadanganya watu. Kwa hiyo na Watanzania wanatakiwa waelimike. Asijitokeze mtu akakwambia ile kamera iko juu pale, nani atakwenda kuiziba pale? Ukiziba unaonekana. Ayatuonyesha aliyekwenda kuziba pale. Anajitokeza mtu na anguko hili limeanzia pale kwenye ile kamera na sindano. Kwa unaweza kuona msemaji mkubwa wa klabu kubwa anaingia kwenye mtego wa kipumbavu kama ule. Anaingia kwenye mtego wa kipuuzi kama ule kwamba Pacome amekataa kuchoma sindano. Haya, tueleze Pacome alikwambia lini kwamba amekataa kuchoma sindano? Atatueleza yule. Kwa hiyo wasitake kutupeleka kwenye ugomvi na ubaya. Huo ubaya ubwela wautumie kwenye maslahi ya klabu. Tumia ubaya ubwela kuhakikisha wanachama na mashabiki wanapata haki zao za kimsingi. Wapo watu wengi sana hawana kadi za wanachama pale Simba. Mchakato umefeli vipi? Upande wa serikali au upande wa klabu? Unatakiwa ubaya ubwela upeleke pale kwenye mafanikio, sio ulete kwenye vitu vya kipuuzi. Haya, leo hii ukiwasikiliza wote unarudi kwenye huruma. Ahmed Ally anaulizwa, anasema kwamba ni kweli nimepokea barua, lakini sitazungumza chochote kwa sababu ni jambo ambalo lipo kisheria. Ukimsikiliza Ally Kamwe anakuambia ni kweli amepokea taarifa kutoka kwa Sunderland, barua ambayo inamshtaki yeye, lakini hawezi kulizungumza sababu lipo kinini. Na wakati wanazungumza hayo, wanayazungumza kwa upole kweli, yani kama mtu aliyefiwa. Sasa unawaona upole, kumbe nyuso zenu za upole huwa zinakuja, mmeshayakanyaga.
Sasa wale wanatakiwa wapewe adhabu kali na wafundishwe na vilabu vyao ni kiasi gani wanatakiwa kuwa wasemaji kwa ajili ya kuzisemea hizi timu.
Lakini Kizinga, hii ndio dhana ya utani wa jadi.
Dhana ya utani wa jadi sio hiyo.
Kwa maana ya jezi zenu zilishawahi kuitwa vijora.
Kuitwa jezi kijora sio tatizo. Si umeelewa? Kwenda kumwataki mtu ambaye anafanya biashara. Kwa mfano ukiulizwa kwamba viongozi wa Simba wamemwita Sunderland kwa ajili ya vikao kwamba jezi alizowatolea ni mbovu na zimedoda,
Alisema viongozi wao
viongozi wao wakina nani?
kuitaja Simba.
Sawa.
Kama umeona clip.
Sawa, viongozi wao wamemwita, wameita kikao Sanda.
Kikao Sanda.
Ina maana huyo Sanda ni nani? Mtengenezaji wa jezi za Simba. Kwa hiyo nisikilize, Sanda ni kifupi, Sunderland ni kirefu.
Ni Sanda au ni Sunderland?
Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja alifanya makosa kwa kumwataki mtu kuhusiana na ile biashara. Wewe umeenda direct. Umeelewa? Kuna utani mwepesi ambao unavumilika. Kwa mfano, tuko Mbagala pale kwenye hamasa. Akasema kwamba hili ni andazi, kati ya andazi na mgunda nani?
Kati ya andazi na mgunda nani?
Unachagua nini? Tunachagua andazi. Kwa hiyo mgunda sio bora kuliko andazi. Ule ni nini?
Utani.
Ni utani. Umeelewa bwana? Lakini alijitokeza akaomba radhi.
Ndio.
Sasa hii ni biashara, umemwataki mtu anayetengeneza biashara. Sawa, kama sasa hivi watu hawaingii, jezi zimedoda, hakuna wa kuzinunua, inakuwaje? Umeharibu biashara, si ndio? Haya, hilo ni kosa kisheria. Huyu hapa Pacome Zouzoua alimwambia lini Ahmed Ally kwamba amechoka kuchoma sindano? Atuambie yeye aliambiwa lini? Alafu unasema kwamba amechoka kuchoma sindano kama mama mjamzito. Kwa mama mjamzito unamdharau, sio? Unaishi peke yako nyumbani kwako? Anatakiwa ajitokeze wote hao hadharani. Tena waite media, Rukoma nyinyi inatakiwa mfike pale. Aombe radhi mbele ya Watanzania wote hao wawili tena kwa pamoja. Tunawataka wasimame pale. Kama alivyoomba radhi mchezaji wa nini yule? Wa Ken Gold kwa kitendo alichokifanya. Na wao wanatakiwa wasimame waombe radhi kwa Watanzania. Vinginevyo waondoke. Watafutwe wasemaji wapya ambao watazingatia maadili ya timu zetu na utani wetu. Basi
Kizinga, sisi sio kama tunatakiwa tuungane, mashabiki pamoja na media, tukemee mambo ya kushtakiana ambayo ni mambo ya michezo, tuyachukulie kama utani tu.
Swala la kushtakiana mimi tunaweza tukalikemea, lakini tunachokihitaji sisi, mimi binafsi sitamani kuona anashtakiwa mmoja wetu, kwa sababu habari za michezo huwa hazitakiwi kwenda mahakamani. Nachotamani mimi kuona TFF na bodi ya ligi kwa haya matendo waliyofanya hawa watu wawape adhabu kali, wakomeshe vitendo hivi humu ndani. TFF na bodi ya ligi ndio wanaotusimamia. Kwani hao wanasemea nini? Si wanausemea mpira? Hao wakileta taharuki kuna nini? Wasilete taharuki katika nchi hii. Acha tuumane sisi kwa sisi. Hao watie nini hapa? Sisi hatuvuki pale. Tunapita mlango wa nyuma, tunakutana uwanjani. Tunawaweka. Acha tuwekane huko. Lakini sio kwenye hayo mambo mengine.
Kwa hiyo waombe radhi.
Unapomzungumzia Pacome hivyo, kama unamtoa mchezoni, Pacome anatakiwa kupiga hat-trick kule Algeria. Alafu umemtoa mchezoni kila kiwazawaza na waza sindano na mara mimba sijui vitu gani. Si umemtoa kwenye mchezo hapo? Kwa hiyo hatutaki radhi, haraka iwezekanavyo. Hatutaki radhi, vinginevyo tutalishikilia bango hili mpaka TFF na bodi ya ligi wajitokeze hadharani.
Okay.
Yes.
Alikamwe na Ahmed waombe radhi.
Tena mbele ya media nyingi na Lokoma ikiwepo.
Alikamwe na Ahmed Ally waombe radhi mbele ya media nyingi, lakini pia chemba nambari 1 ya stori zote za burudani na michezo ikiwemo. Mimi naitwa Willis Snat Junior. Tumepata busara nzuri sana, tumepata story kubwa sana kutoka kwa Kizinga Junior hapa ofisini kwake Makumbusho. Nyuma ya kamera yuko the big man anaitwa Icon Chagula, akishirikiana kwa karibu kabisa na dereva wetu ambaye ametuleta hapa anaitwa Jicho Lee. Bana, usiache ku like, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata madini yote ya kimichezo ambayo yanatoka kutokea hapa Lokoma TV. Bye bye.